بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim katika suratu As-Saffat, sura ya 37 iliyo katika juzuu ya 23. Sura hii ina aya 182. Jana tulisoma mpaka aya ya 30, lakini leo tutaanza kwenye aya 22. Qala Allah Ta'ala: uhshuru alladhina zalamu wa azwajahum, wataambiwa malaika wakusanyeni wale ambao wamedhulumu pamoja na wake zao, wama kanu yaabudun, na walivyokuwa wanaviabudu. Uhshuru alladhina zalamu, wakusanyeni wale ambao wamedhulumu, wa azwajahum, pamoja na wake zao. Nasema pia ina maana na watu mfano wao, wa azwajahum ay nudharaahum, pia inafaa tafsiri hiyo. Wama kanu yaabudun, na vile walivyokuwa wanaviabudu, min dunillah, kinyume na Allah, na vile walivyokuwa wanaviabudu min dunillah, kinyume na Allah. Fahduhum ila siratil jahim, muongoze kwenye njia ya motoni. Fahduhum ila siratil jahim, muongoze kwenye njia ya motoni. Kwa maana kwamba wale waliofanya ashirk, sababu dhulmu hapo kwa maana ya ashirku billah, ndio maana uhshuru alladhina zalamu azwajahum, alafu akasema wama kanu yaabuduna min dunillah, kwa kwamba hawa walikuwa wakiabudu vingine kinyume cha Allah jalla wa ala, kwa hiyo wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kwa hiyo wakusanyeni wao na watu mfano wao, au wakusanyeni wao na wake zao na vile walivyokuwa wanaviabudu kinyume cha Allah, mizimu yao na asnamu zao na sanamu yao. Fahduhum, muongoze wao, ila siratil jahim, kwenye njia ya motoni. Waqifuhum, na wasimamisheni wao, au waqifuhum, na simamisheni hao. Innahum mas'ulun, hakika wao ni wenye kuulizwa. Innahum mas'ulun, hakika wao ni wenye kuulizwa. Taulizwa ni Allah tabaraka wa taala. Ma lakum la tanasarun, mna nini nyinyi, mbona hamnusuriani? Ma lakum, mna nini nyinyi, la tanasarun, mbona hamnusuriani? Ma lakum la tanasarun, mna nini nyinyi, mbona hamnusuriani? Bal hum alyawma mustaslimun, bali wao hii leo ni wenye kujisalimisha. Bal hum alyawma mustaslimun, bali wao hii leo ni wenye kujisalimisha. Wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, na watawakabili baadhi yao kuikabili baadhi nyingine hali ya kuwa wanaulizana, ay hala kaunihim yatasaalun. Wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, na watawakabili baadhi yao, yani watawaelekea baadhi yao ikabili baadhi nyingine na hali ya kuwa wanaulizana. Qalu, watasema wafuasi, innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin, hakika nyinyi mlikuwa mnatujia sisi kwa yamini. Nasema miongoni mwa maana za yamini katika aya hii ni kiapo katika maana zake, lakini pia katika maana zake ni quwwa, nguvu. Qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin, watasema wafuasi, hakika nyinyi mlikuwa mnatujia sisi na yamini, kwa viapo kwamba nyinyi katika haki. Qalu, watasema wale wakubwa sasa waliofuatwa wale. Qalu, watasema bal lam takunu mu'minin, bali nyinyi hamkuwa waumini, hamkuwa waumini wa kweli, ndio maana mmetufuata sisi. Lao mngekuwa ni waumini wa kweli, mmemwamini Allah jalla wa ala, mngefuata yale haki mlioitiwa.
Lakini mmeacha haki, imetufuata sisi, nyinyi hamkuwa waumini kweli, mtulaumu bure tu sisi. Wama kana lana alaykum min sultan, na hatukuwa na sisi juu yenu mamlaka yoyote. Wama kana lana alaykum min sultan, na hatukuwa na sisi juu yenu mamlaka yoyote. Bal kuntum qauman taghin, lakini nyinyi mlikuwa ni watu wenye kuasi. Bal kuntum qauman taghin, bali lakini nyinyi mlikuwa ni watu wenye kuasi. Bal kuntum qauman taghin, lakini nyinyi mlikuwa ni watu wenye kuasi. Mmeasi tu, mmeamua kuivuka mipaka ya Allah jalla wa ala, mkaacha haki. Sasa mtulaumu leo hapa. Fahaqa alaina qawlu rabbina, ikathibiti juu yetu kauli ya Mola wetu. Fahaqa alaina, ikathibiti juu yetu qawlu rabbina, kauli ya Mola wetu. Inna ladhaiqun, hakika sisi ni wenye kuionja adhabu. Inna ladhaiqun, hakika sisi ni wenye kuionja adhabu. Neno hili lishathibiti kwa Mola wetu jalla wa ala kwamba sisi twende tuingie katika adhabu hii kwa sababu tumemshirikisha yeye subhanahu wa ta'ala na tumewapoteza watu kuiacha njia ya haki. Kwa hiyo ukiangalia haya yatakayotokea huko kiyama, na ndivyo wanavyofanya mashayatini katika huu ulimwengu, wana tabia ya kurukana. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza siku ya kiyama namna itakapokuwa, pamoja na kuwa shaitani ana tashwishi kubwa, lakini itakapokuwa sasa watu washahukumiwa, anasema Allah, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na atasema shaitan wakati litakapohukumiwa jambo, hakika Allah aliwaahidini nyinyi ahadi ya haki, kiaga cha kweli kabisa, na mimi nikawaahidini nyinyi kisha nikawakhalifu, sikutekeleza ahadi, na sikuwa nina mimi juu yenu mamlaka yoyote, sikuwa na nguvu yoyote isipokuwa niliwaita na nyinyi mkaniitikia mimi. Mimi nilichokifanya nilifanya da'wa, nikawaita, fastajabtum li, mkaniitikia mimi. Fala talumuni, basi msinilaumu mimi, walumu anfusakum, bali mzilaumu nafsi zenu. Kwa hiyo hivi ndivyo itakavyokuwa kwa shaitani. Kadhalika wale wakubwa wenye kufuatwa watakapowaruka na kuepuka wale ambao wamefuata, Allah subhanahu wa ta'ala pia jambo lao amelizungumzia katika suratul Baqara. Hii aya tulisoma hapa ni aya katika sura Ibrahim. Katika suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittabarra alladhina tubi'u, kumbuka watakapojitenga, kama watakapojiweka mbali na kuwaruka wale ambao wamefuatwa, min alladhina ittaba'u, kwa kujitenga au kuwaruka wale waliowafuata, wara'au al'adhab wataqatta'at bihim al-asbab, na wakaiona adhabu na zitakatika kwa wao sababu za kuunganisha. Hakuna urafiki, hakuna udugu, hakuna chochote. Kwa hiyo kundi moja litajitenga na kutabarra na kundi jingine. Ndio maana akasema qalu bal lam takunu mu'minin, akasema bali nyinyi hamkuwa waumini. Wama kana lana alaykum min sultan, na hatukuwa na sisi juu yenu mamlaka yoyote. Bal kuntum qauman taghin, bali lakini nyinyi mlikuwa ni watu wenye kuasi. Fahaqa alaina qawlu rabbina, ikathibiti juu yetu kauli ya Mola wetu. Inna ladhaiqun, hakika sisi ni wenye kuionja adhabu. Faaghawainakum, na tumewapotosheni nyinyi. Inna kunna ghawin, hakika sisi tulikuwa ni wenye kupotoka. Hakika sisi tulikuwa ni wenye kupotoka. Faaghawainakum, tukawapotosheni nyinyi, tukaingiza katika upotevu, tukaingiza katika upotevu. Inna kunna ghawin, hakika sisi tulikuwa ni wenye kupotea. Sisi wenyewe tulikuwa tumepotea, tuko ndani ya upotevu. Sisi tulipowaita nyinyi mkakubali. Fa innahum yawmaidhin fil adhabi mushtarikun, hakika wao siku hiyo. Fa innahum, hakika wao, yawmaidhin, siku hiyo, fil adhabi mushtarikun, katika adhabu ni wenye kushirikiana, tunashirikiana katika adhabu. Thumma yawma alqiyamati Yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'dha wa ma'wakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Kisha siku ya Kiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'd, watawakana baadhi yenu kuikana baadhi nyingine, wa yal'anu ba'dukum ba'dha, na watawalani baadhi yenu kuwalani wengine, wa ma'wakum an-nar, lakini mashukio yenu ni motoni, wa ma lakum min nasirin, na hamna nyinyi wenye kuwanusuru. Kwa hiyo fa innahum yawmaidhin fil adhabi mushtarikun, hakika wao siku hiyo katika adhabu ni wenye kushirikiana, watakuwa katika ushirika wa adhabu. Inna kadhalika naf'alu bilmujrimin, hakika sisi kama hivyo tutawafanya waovu. Inna kadhalika naf'alu bilmujrimin, hakika sisi kama hivyo tutawafanya waovu watu mujrimun. Allah tabaraka wa taala atawalipa namna hiyo. Fa aghwaynakum inna kunna ghawin. Katika fawaida ambayo inapatikana katika kauli yake hii Allah subhanahu wa ta'ala ni at-tahdhiru min musahabati ahli al-ghiwaya, ni kutahadharishwa kuwafuata au kusuhubiana na wapotevu. Kwa kauli yake hii fa aghwaynakum inna kunna ghawin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amelitahadharisha hilo aliposema mathalul jalisi as-salih, mfano wa rafiki mwema, kahamilil miski, ni kama vile mfano wa mwenye kuchukua miski, mwenye kubeba miski. Wa imma an yuhdhiyak wa imma an tabtaa minhu, imma akakupa wewe zawadi au kanunua kutoka kwake. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, na imma kupata kutoka kwake harufu nzuri. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, na imma kupata kutoka kwake harufu nzuri. Kwa huu ni mfano wa aljalisu as-salih, rafiki mzuri wa kukaa naye. Wa mathalu aljalisi as-su'i kanafikhi al-kir, na mfano wa rafiki muovu ni kama mwenye kuvivia katika mwenye kufua vyuma. Ima yuhriqa thiyabak, ima atakuchomea nguo zako. Wa imma an tajida minhu rihan muntina au rihan khabitha, wa imma an tajida minhu rihan khabitha, na imma kupata kutoka kwake harufu mbaya. Kwa hiyo ukikaa na watu waovu watakupotosha, watakuingiza katika uovu. Fa aghawainakum, tukawapotosha nyinyi. Inna kunna ghawin, kwa sababu hakika sisi tulikuwa ni wenye kupotoka, wenyewe tulikuwa ni wapotofu. Kwa hiyo siku ya Kiyama watashirikiana katika adhabu, na hiyo ndiyo sunna na ndio utaratibu wa Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Fa innahum yawmaidhin fil adhabi mushtarikun, hakika wao siku hiyo katika adhabu ni wenye kushirikiana. Na huko kushirikiana katika adhabu siku ya Kiyama hakutapunguza. Usije ukasema kwamba kifo cha wengi harusi, kama watu wengi wataingia basi itakuwa ni furaha, tutafurahika huko motoni kwamba watu wote tuko huko, basi tutaanzisha chama chetu huko na umoja wetu wa watu wa motoni, tutakuwa tunasaidiana. Allah subhanahu wa ta'ala sema wala yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil adhabi mushtarikun, na wala hakutawanufaisheni nyinyi leo idh zalamtum, kwa sababu ya vile mlivyodhulumu, annakum fil adhabi mushtarikun, kwamba nyinyi katika adhabu ni kushirikiana. Hilo halitawanufaisha kwamba kwa sababu mnashirikiana adhabu, kwa sababu kila mmoja amejaliwa kisti yake itakayomtosheleza ambayo hataweza kuivumilia. Kwa hiyo hataweza kushirikiana mwenzake, kama vile ambapo duniani Allah subhanahu wa ta'ala huwatia watu masaib ambayo hata kama ni ndugu yako wa karibu au mzazi wako akitaka kushirikiana na wewe hataweza. Kwa mfano, wewe una maradhi makubwa, labda saratani, afana Allah wa iyyakum, waumia wewe na maradhi hayo, hata ndugu yako wa karibu au mama yako au baba yako, mzazi wako anayekupenda akisema ashirikiane na wewe katika kuyabeba maumivu ya hayo, hataweza. Hayo ni maradhi makubwa, bali hata maradhi madogo tu mepesi, labda unajipu mahali fulani au una kidonda kidogo, maumivu yake hayataweza kushirikiana na mtu mwingine yoyote, hata akikwambia pole mara elfu, lakini maumivu yako pale pale na hayapungui. Sasa hivyo hivyo akhira, watu wakiandikiwa adhabu, basi kule kujumuika kwao katika hiyo adhabu hakutawafanya wapate takhfifu wao katika adhabu hiyo. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Innahum, hakika wao, idha qila lahum, walikuwa wakiambiwa, la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, yastakbirun, wanafanya kiburi, wanatakabbar. Innahum, hakika wao, kanu idha qila lahum, walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, yastakbirun, wanafanya kiburi. La ilaha illa Allah maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, Hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla wa ala. Wayaqulun, na wanasema, a inna latariku alihatina lishairin majnun, hivi sisi ni wenye kuiacha miungu yetu kwa ajili ya mshairi mwendawazimu. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, hakika wao walikuwa wakiambiwa semeni la ilaha illa Allah wanafanya kiburi. Kiambiwa semeni hivyo, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mumtakase Allah pekee yake katika ibada, acheni ibada ya mizimu. Yastakbirun, wanafanya kiburi, wanatakabbar. Wayaqulun, na wanasema, a inna latariku alihatina lishairin majnun, na wanasema hivi sisi ni wenye kuiacha miungu yetu kwa ajili ya mshairi mwendawazimu. Huyu Muhammad anatuambia maneno haya, sisi tumearithi mambo haya ya mizimu na matambiko yetu kutoka kwa wazee wetu. Leo atuambie sisi tuache huyu ana wazimu kweli? Atusomee mashairi yake na maneno yake, eti sisi tuache kuabudu na kuomba mizimu yetu. Fa inna latariku alihatina, hivi sisi ni wenye kuiacha miungu yetu, lishairin majnun, kwa ajili ya mshairi mwenda wazimu. Neno anamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo neno hili innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, jumla hii inaonyesha ile kalima ya tauhid ambayo ndio walioilingania mitume wa Allah tabaraka wa taala, kama anavyoeleza Allah jalla wa ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote isipokuwa tunampelekea wahi kwamba mambo yalivyo, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi tu, basi niabuduni. La ilaha illa ana fa'budun. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwapa risala hiyo mitume wake. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Tayib, kisha anasema Allah jalla wa ala, bal jaa bil haqq, bali Muhammad amewajia na haki. Bal jaa bil haqq, bali Muhammad amewajia na haki. Wasaddaqa al-mursalin, na amewasadikisha mitume. Bal jaa bil haqq, bali Muhammad amewajia na haki. Wasaddaqa al-mursalin, na wamewasadikisha mitume. Mtume sallallahu alayhi wasallam kile alikuja nacho ni cha haki, na risala yake imewasadikisha mitume waliokuwa kabla yake. Wasaddaqa al-mursalin, na amewasadikisha mitume. Katika aya iliyotangulia ya 36 walipomsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa mbili ambazo kuna tanakudhi ndani yake, kwa sababu hii inaonyesha watu wa batili wasipochunga maneno. Ukiwaudhi kwenye jambo lao la batil, wanaweza kukutupia jambo lolote lile, ili mradi tu wajifurahishe nafsi zao, wakalirusha kwako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhumiwa kwa tuhuma ya kwamba ni mshairi tena mwenda wazimu. Yaani kiakili tu kawaida, uliona wapi mkichaa anatunga mashairi? Mkichaa akuta makopo mathalan, tembea ovyo ovyo, anakula kwenye majalala, lakini anatunga mashairi, ni mshairi. Ima atakuwa si mashairi au si mkichaa. Lakini sasa haya, kwa sababu sifa hizi sifa mbili haziwezi kukaa kwa mtu huyu mmoja. Mwenda wazimu hawezi kutunga, hana uwezo wa kutunga mashairi. Lakini wakamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa hizo mbaya, yani kwa sifa hizo, ili mradi tu kulitweza jambo lake. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama allamnahu ash-shi'ra, hatukumfundisha sisi yeye, tukumfundisha shairi. Wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu, na hatukumfunza yeye Muhammad shairi, na wala haitakikani kwake yeye. In huwa, haikuwa hiyo anaisoma, illa dhikrun, isipokuwa ni dhikri, ni Qur'an, illa ni dhikri, ila ni ukumbusho wa Qur'anun mubin, na Qur'ani yenye kubainisha. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Kwa Mtume صلى الله عليه wasallam hakuwa ni mwenda wazimu kama wanavyodai haulai alkuffar. Tayib, anasema Allah jalla wa ala katika aya hii ya 37, bal jaa bil haqq, bali Muhammad amewajia na haki, wasaddaqa almursalin, na amewasadikisha mitume. Innakum ladhaiqul adhabi alalim, hakika nyinyi ni wenye kuionja adhabu yenye kutia uchungu. Innakum ladhaiqu aladhabi, ismu fa'il, ilikuwa ladhaiquna kwa sababu ya idhafa, ni mudhaf ikaondoshwa nun, kama kule a inna latariku Alihatina. Innakum ladhaiqul adhabi alalim, hakika nyinyi ni wenye kuionja adhabu yenye kutia uchungu, au yenye kutia uchungu. Hiyo adhabu yenye kutia uchungu, au adhabu yenye kutia uchungu, yani yenye kuumiza, adhabu yenye kuumiza, yenye kutia uchungu. Wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, na hamtalipwa ila yale mliyokuwa mkiyatenda. Wama tujzauna, na hamtalipwa illa ma kuntum ta'malun, isipokuwa au ila yale mliyokuwa mkiyatenda. Kwa sababu aljazau min jinsi al-amal, malipo yanaendana na ile jinsi na ile aina ya amal iliyokuwa ukiifanya. Utalipwa kama ulivyofanya, kama tadinu tudanu. Illa ibadallahi almukhlasin, illa waja wa Allah waliotakaswa. Illa ibadallahi almukhlasin, illa waja wa Allah waliotakaswa, wenye kutakaswa. Ulaika lahum rizqun ma'lum, hao watapata wao riziki maalum. Ulaika, hao, lahum, watapata wao rizqun ma'lum, watapata wao riziki maalum. Katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, innakum ladha'iqul adhabi alalim wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Jumla hii ni muakkada bi muakkidain, imetiliwa mkazo kwa taakidi mbili. Kwanza kuna inna, innakum, na jumla na taakidi ya pili ni au muakkidi ya pili ni lam ladhaiqu, na hiyo ladhaiqul adhabi ni khabari imeondoshwa nuni kama tulivyosema kwa ajili ya idhafa, kwa sababu mudhaf tuhdhafu minhu nun, inaondoshwa nuni itakapokuwa ni muthanna au jam, na utaondoshwa kwenye huo mudhaf tanwini ikiwa ni ism mufrad. Kwa hiyo aladhabu alalim kwa maana ya almu'lim, adhabu yenye kutia uchungu, kwa sababu fa'il tati bimaana المؤلم, kwa maana fa'il, kwa maana muf'il, kwa ismu fa'il. Wa innakum ladha'iqul adhabi alalim. Pia katika mambo ya balagha kuna kitu kinaitwa al-iltifat. Iltifat kwa sababu muktadha wa siyaq ni kusema innahum ladha'iqul adhabi alalim, ilikuwa hivyo hivyo, hakika wao, kwa sababu aya zimeanza hivyo, siyaq ni kuja hivyo, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaqulun a inna latariku alihatina lisha'irin majnun. Kwa ilikuwa muktadha wa siyaq ilikuwa innahum, lakini ikafanya iltifat kutoka kwenye dhamiri ya ghaib ikapelekwa kwenye dhamiri ya mukhatab au almukhatabun, dhamiri ya alghaib kutoka katika min dhamiri alghaibin ila dhamiri almukhatabin, inaita aliltifat. Na katika faida zake ni tambihu almukhatab, ni kumtanabaisha mwenye kusomeshwa. Dhamiri kubadilika badilika katika Qur'ani, mara ibadilike kwenda ili unapokuwa unaisoma na kutadabbar, uwe unatanabah kwamba hapa vipi, hapa vipi. Ndio maana haiendi kwa mtiririko mmoja, kwa sababu mara nyingi jambo likienda kwa mtiririko mmoja, hata wewe utakapokuwa mathalan kwa barabarani, watembea barabara imenyooka tu na gari yako spidi 120, utafika mahali utasinzia. Lakini hapa wapunguza, hapa wapandisha, hapa wateremsha, hapa kuna kona, kwa hiyo unakuwa ulimuntabih, unafanya intibah katika hilo. Idha kana alkalam, lianna alkalam idha kana ala nasaqin wahid saha almukhatab au alqari, kalamu maneno yakiwa katika mtiririko mmoja, katika mchungo mmoja, yule anayesemeshwa anaweza kusahau au yule mwenye kuisoma, lakini idha taghayyara al-uslub fa innahu yantabih, uslubu ukibadilika anakuwa anatanabah. Kwa hiyo hizi ni katika aghrad za kibalagha, watu wa balagha wanatanabahisha. Kwa hiyo wanasema huu ni mlango wa iltifat, ndio maana ikasema innakum ladhaiqul adhabi alalim. Wakati mwingine iltifati za katika aya moja hiyo hiyo, hapa inakuja dhamiri ya mukhatab, mara inakuja dhamiri ya الغائب. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم. Na hamtalipwa isipokuwa yale ambayo mlikuwa mnayatenda, kwa maana kwamba hamtalipwa katika adhabu isipokuwa kile kitu mlichokitangulizia nafsi zenu. لأن الذي كان عملوه أو لأن الذي عملوه كان وبالا، إذ إن العمل كان في الدنيا ومضى والجزاء في الآخرة، فهم لم يجزوا العمل نفسه وإنما جوزوا جزاء العمل، ومن ثم قال القائل لا جزاء ما كنتم تعملون. Na hamtalipwa isipokuwa kile ambacho au malipo ya kile mliokuwa mkikifanya. Jazaa wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ay illa jazaa ma kuntum ta'malun, Na hamtalipwa isipokuwa malipo ya kile mlichokuwa mkikitenda, kwa sababu kile alichokifanya kilikuwa na kikadhihiri, na amali za dunia zishapita yale aliyotenda mtu, na malipo yatakuwa akhira. Kwa hiyo wao hawakulipwa ile amali yenyewe, bali wamelipwa malipo ya kile walichokifanya. Wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, na hamtalipwa ila yale mliokuwa mkiyatenda, illa ibadallahi almukhlasin. Istithna hapa imetakuwa ni munqati, illa ibadallahi, kwa maana kwamba istithna munqati huwa alladhi yahillu mahallahu lakin tafsiri hivyo sasa, kwa maana istithna munqati, na hii ni kauli katika baadhi ya kauli mufassirin. Lakin ibadallahi almukhlasin, lakini waja wa Allah waliotakaswa, ulaika lahum rizqun ma'lum, watapata wao riziki maalum. Tukienda kwa istithna, tayib, tukisema kwamba istithna ni munqati, na hii ndio kauli ambayo itakuwa ina nguvu zaidi, kwamba istithna hapa ni munqati, kwa maana kwamba inasilihi kukaa lakini mahala pake. Lakini swali, kwa nini sasa isitumiwe lakini moja kwa moja? Yani isije wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, alafu lakin ibadallahi almukhlasin ulaika lahum rizqun ma'lum, ikaja lakin moja kwa moja. Unasema kwamba imeletwa illa ili iendelee kufikisha kwamba kuna ittisali kile kilichokuwa kabla, kwamba kuna muungano wa kilichokuwa kabla na kilichokuwa baada, kwa sababu asli katika istithna ni ittisal, ni kuungana. Sasa ikiletwa lakin, ambayo lakin asili yake ni infisali, kupambanua. Kwa ikiletwa lakin hapa itapambanua baina ya kile kilichokuwa kabla na kilichokuwa baada. Lakini ikija illa itaonyesha kwamba kuna kupambanuliwa, lakini bado pia kuna muungano wa maneno, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alipoyataja malipo ya waovu, alipomaliza kutaja malipo ya watu waovu, kama alivyoeleza, inna kadhalika najzi almujrimin innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina li sha'irin majnun bal jaa bil haqqi wa saddaqa al mursalin innakum ladha'iqul 'adhabil alim wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Alipotaja watu waovu na malipo yao, thanna bidhikri almu'minin au ibadallahi almukhlasin, akafanya kawili, akafanya sehemu ya pili, akataja upande wa pili wa waja wa Allah tabaraka wa taala almu'minin. Na ndio maana ikaambiwa Qur'ani ni almathani, almathani. وهذا من كون القرآن العظيم مثاني يثني فيه المعاني المقابلة، إذا ذكر الوعيد ذكر الوعد. Inafanya kawili na kutaja mukabili wake, akitaja waid makemeo na vitisho, alafu anataja alwa'd, viaga na ahadi zenye kufurahisha. Akitoa indhar na makemeo na maonyo, pia utaja bishara. Hivi ndivyo ilivyo Qur'an. Kwa hiyo illa ibadallahi almukhlasin, lakini waja wa Allah waliotakaswa, ulaika lahum rizqun ma'lum, wana wao au watapata wao riziki maalum. Waja wa Allah waliotakaswa watapata riziki maalum. Na almurad bilubudiyya huwa ubudiyya ash-shar', ibadullah, kwa maana wale waja wa Allah wenye kuabudu ibada ya shar ya kisheria. Kwa watapata riziki maalum. Riziki gani? Fawakihu, matunda. Wa hum mukramun, na hali ya kuwa wao ni wenye kukirimiwa. Fawakihu, matunda. Wa hum mukramun, na hali ya kuwa wao ni wenye kukirimiwa. Watapata riziki maalum, na riziki yenyewe ni matunda. Ulaika lahum rizqun maalum, fawakihu, watapata riziki maalum bukratan wa ashiya, asubuhi na jioni. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, au wautubihi mutashabiha. Kwa hiyo fawakih itakuwa kwa rafi ambayo ni badal au ni bayani ya rizq, kwa sababu kalima rizq ni aamu min alfawakih, neno riziki linaenea zaidi kuliko neno fawakih. Kwa hiyo itakuwa fawakih ni badalu baadhi min kulli, badalu baadhi. Lakini mbona halikutiwa tanwini kusema fawakihun? Kusema fawakih halikutiwa tanwini kwa sababu ni mamnu'at min as-sarf, kwa sababu ya walmani'u lahu min as-sarf sighatu muntaha al-jumu', Kwa sababu fawakih katika mizani wa fawail. Kwa fawakih matunda, wa hum mukramun, na hali ya kuwa wao ni wenye kukirimiwa, na hali ya kuwa wao ni wenye kukirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala bithawabi llahi fi jannati an-na'im. Akasema fi jannati an-na'im, katika pepo za neema. Fi jannati an-na'im, katika pepo za neema, kwa sababu jannat ni jamu ya janna, na aljanna katika lugha ya Kiarabu ni albustanu alkathiru alashjar, ni bustani yenye miti mingi, na imeitwa aljanna, bustani imeitwa kwa jina hilo, bustani yenye miti mingi, kwa sababu inamfunika yule aliyemo ndani yake, yasturuhu wa yughatihi. Na ndio maana utakuta maneno mengi yalikuwa katika muundo huu yana maana hiyo. Mfano aljanan ni alqalb, janan ni moyo, wa huwa mustatir, moyo umejificha hauonekani. Kadhalika aljinna, majini, min aljinnati wan nas, majini sisi hatuwaoni, lakini wao wanatuona, ni alamun ghaibiyyun mustatir. Kadhalika aljanin, mwana wa matumboni, mtoto akiwa katika tumbo la mama yake haonekani, mustatir kadhalika, inaitwa aljanna. Kwenye albustan masturun bil ashjar, bustani ambayo imesitiriwa kwa miti. Lakini sisi tufasiri kwa maana hii moja kwa moja, tunasema aljanna ni ad-daru allati a'addaha Allahu liawliyaihi almuttaqin. Janna ni nyumba au ni mahali ambapo Allah tabaraka wa taala amewaandalia waja wake wenye kumcha, auliya, mawalii wake, almuttaqin, wenye kumwogopa yeye. Wa fiha ma la ainu ra'at, na kuna katika hiyo aljanna kile ambacho jicho halijawahi kuona, wala udhun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia, wala khatar ala qalbi bashar, wala haijawahi kupitikia katika moyo wa mtu yote. Kwa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, alhadith alqudsi, yaqulu Allah ta'ala a'adadtu li'ibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, ma la aynu ra'at wala udhun sami'at wala khatar ala qalbi basharin. Alhadithu muttafaqun alayh. Kwa fi jannati an-na'im, katika pepo za neema, pepo za neema. Kwa itakuwa ni baadhi idafati shay ila naw'ihi, kudhifishwa kitu katika naui yake. Jannatu na'imin la busa fiha wala shaqa, pepo zenye neema ambazo hakuna ubaya ndani yake, hakuna kukasirika wala hakuna uovu. Naimun lilqalb wa huwa as-surur, naimun lilbadan, neema za moyo na ni furaha, na neema ya kiwiliwili. Annahum yuhallawna fiha min asawira min dhahab, kwa sababu watavishwa wao asawira, mabangili yale ya dhahabu, wa lulu na lulu, walibasuhum fiha harir, fahum munaamun, wao ni wenye kuneemeshwa, fi abdanihim, katika viwiliwili vyao, wa munaamun fi qulubihim, na wenye kuneemeshwa katika nyoyo zao, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraqun wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Falyu'adhdhin mu'adhdhin. Tayyib. Fawakihu wa hum mukramun, matunda na hali ya kuwa wao ni wenye kukirimiwa, yani riziki hiyo watakayopewa ni matunda, na hali ya kuwa wao ni wenye kukirimiwa. Fi jannatin na'im, katika pepo za neema. Ala sururin mutaqabilin, ala sururin mutaqabilin, hali ya kuwa wao wako juu ya vitanda ni wenye kuelekeana, hali ya kuwa wao wako juu ya vitanda ni wenye kuelekeana. Au ala sururin, wako juu ya vitanda, mutaqabilin, hali ya kuwa ni wenye kuelekeana. Kufanya mutaqabilin ni hali min ad-dhamir al-mustatir fi qawlihi ala sururin, yani fi hali kaunihim mutaqabilin, katika hali ya kuwa wao ni wenye kuelekeana. Tulisoma kule katika kwanza, neno surur ni jamu ya sarir, surur ni jamu ya sarir, ni alkarasi, viti maalum vile ambavyo allati yujlasu alaiha, hukaliwa juu yake, kama vitanda fulani hivi, ala surur, juu ya vitanda au viti vile vya fakhari. Mutaqabilin, hali ya kuwa ni wenye kuelekeana. Katika sura Al-Waqi'a tulisoma ala sururin mawduna, juu ya vitanda vyenye kufumwa kwa dhahabu. Ala sururin mawduna, tulisema juu ya vitanda vya fakhri vyenye kufumwa kwa dhahabu. Lakini watu wengi hapa wajui na wamesoma. Yutafu alaihim bikasin min ma'in, zitazungushwa juu yao Bilauri za mvinyo. Yutafu alaihim bikasin, zitazungushwa juu yao bilauri za mvinyo. Min ma'inin, kutoka kwenye chemchemu yenye kuchirizika. Min ma'inin, kutoka kwenye chemchemu